Na uhakika baada ya ibada ya leo macho yako yatatiwa nuru. Yule giza aliyekuwa na kusumbua hata kusumbua tena. Kufafanusha neno lako kwa tia. Leo nitalifafanusha neno, sio kwa nguvu zangu, bali kwa huyo Roho atokaye kwa Baba. Atakuja juu yangu, atafafanusha neno na wewe utalielewa. Wakati wa giza kuzubaisha usilielewe neno umekwisha. Nikisimama utalisikia, nikisimama utalielewa, na sio kulielewa tu, utalifanyia kazi na litaleta matokeo. Kwa nini unamilikiwa na uovu? Hatua zako hazijaelekezwa kwenye neno lake. Mtu yeyote aliye na neno, Zaburi hii inatuambia wana amani, wana amani, wana amani tele waipendayo sheria ya Bwana, wala, sema wala hawana la kuwakwaza. Ukiona mtu anasema nakwazika, ujue ameiacha neno. Nukta. Kwa hiyo kazana kumfundisha neno ili asikwazike. Unapoelekeza hatua zako kwenye dunia, dhambi lazima ikupige. Unapoelekeza hatua zako kwa wanadamu, unataka kuona wanadamu wanakusifia, wanafanya hivi, lazima nakwambia utapigwa. Elekeza hatua zako kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Na Mungu anaenda kufanya hivyo. Leo hatua zako ataelekeza kwake. Kuna wanadamu wanakusababisha usiyasikie mausia ya Mungu. Washindwe, washindwe. Wanadamu wananyang'anya talanta ya mtu, na kwa sababu ya ujinga wa mtu anashindwa kuelewa huyu ni nani, anafanya hiki kwa ajili ya nini. Halo, hayatakupata tena. Ndio maana nagundua neno lake linasema shika sana ulicho nacho asije mtu akakunyang'anya. Halo, inua mkono wako kusema, Baba, niepushe na dhuluma za wanadamu, niepushe na dhuluma za wanadamu. Baba, niepushe na dhuluma za wanadamu, nipate kuyashika mausia yako.